Alhamis ile ni siku ya TBT, eh? Ndo siku ile ambayo unakumbuka yale matukio ya zamani ambayo yamepita, kwa vitu ambavyo vimewahi kutokea, umewahi kupitia hapa na pale, basi hii ndo siku yake kabisa ambayo tunaita Throwback Thursday. Lakini ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2023, tumekutana tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo. Mimi naitwa Justa Julius, ambapo tutakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia PMTV. Lakini nitakuwa na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na Raymond Elias Malafiale.
Kuna kitu ulikuwa nasahau. Kuna kitu ulikuwa nasahau ilibidi ukimalizie, ndio maana nilikuwa nakutizama kwa jicho fulani.
TBT kama TBT, nyinyi mnakumbuka nini? Wewe kama wewe, kitu gani ambacho yani nilivyosema TBT kimekuja akilini mwako haraka haraka?
Uadui wangu na mwalimu wa Kiswahili.
Uadui wako na mwalimu wa Kiswahili?
Tulikuwa maadui wakubwa sana.
Level gani hiyo?
O level.
O level.
Yaani darasani kipindi cha Kiswahili mwaingia mara tatu mpaka naingia NECTA ya form 4.
What?
Na alikuwa ndo mwalimu wangu wa darasa.
Kwa nini?
Sijawahi kukipenda
Yaani Kiswahili ukipende. So mwalimu.
maisha yangu yote. Yaani sio mwalimu, Kiswahili by nature. Sijui sentensi kwa njia ya matawi, mofimu huru, sijui nilikuwa sielewi, yaani ndio somo nilofeli kuliko masomo yote.
Uko uelewi kabisa. Juma umekumbuka nini?
TBT yangu mimi kwenye spoti. Baada ya Bernard Morrison kutoka Yanga kwenda Simba, alisema Simba ni chuo kikuu cha mpira.
Ay, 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 ay.
Lakini baada ya hapo akaasi kambi, baada ya kurejea Yanga.
Alisi akamaliza masomo. Sasa
Amehitimu sasa hivi ameajiriwa yuko
Umeelewa?
chuo si unamaliza,
kazini.
Yeah, kwa hiyo baada ya yeye kurejea Yanga akawa anaambia waandishi kwamba miongoni mwa vichwa wanaovikubali ni Engineer Hersi.
kwani chuo una kazi zote? Ay.
Umeelewa? Lakini TBT nyingine ni ya Gael Bigirimana wakati anatambulishwa siku ya, ilikuwa nadhani ni siku ya kura kwa upande wa
Ilikuwa sio uchaguzi
Young
wanachama.
ile.
Africans.
Ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Baada ya kwenda pale kazungumza kuzungumza, akasema nimeonaona pia kwenye mitandao kuna watu wanahisi mimi nimekuja kupiga hela hapa. Akaambia hapana, nimekuja kucheza mpira.
Na walisemaga amekataa ofa ya wapi vile?
Unaweza watu wewe.
Walisemaga amekataa ofa ya wapi?
Profile ilikuwa kubwa.
Ofa ilikuwa.
Hamna ofa yoyote.
Yeah, kwa sababu kacheza Newcastle United miaka 12 iliyopita na picha zilizokuwa zikitrendi ni ile ambayo kamweka chini kocha wa sasa wa Arsenal Mikel Arteta.
Coventry City. Mikel Arteta.
Yaani sasa hivi ukienda ukamkuta Mikel Arteta hapo kwenye touchline ukamuonyesha hii picha anamjua kwamba huyu ni Gael Bigirimana.
Huyu Bigirimana huyu ambaye aliniweka mimi chini.
Sasa utofauti wa maisha kwamba sasa hivi Arteta ni kocha wa Arsenal, Gael Bigirimana hatujui sasa hivi anafanya shughuli gani.
Yeah. I say, hebu ona hilo
Najua.
Kwa sababu wakati Yanga wanaenda kumsajili tuliona kuna picha zilikuwa na trend, alikuwa kwenye maviwanda.
gap.
Sijui kaisha kuwa mhandisi na yeye. Kwa huo ndio tofauti wa maisha ambao upo sasa hivi.
Justa. Na Juma, hivi mchungaji anaruhusiwa kunywa mchuzi wa pweza?
Mchungaji.
Mchungaji gani?
Wa kanisa.
Kwani si ni chakula tu cha kawaida?
Wewe ukimkuta mchungaji anakunywa mchuzi wa pweza kichwani kwako unawaza nini?
Nitafikiria anajali afya yake, it's healthy.
Mchuzi wa pweza is healthy.
Yeah.
Anakunywa alkasusi pia.
Ni healthy.
Yeah.
Alkasus ni kitu natural. Yaani hata mimi alkasus nakunywa.
Okay. Kuna sehemu nimekuta mitazamo ya ajabu sana kuhusiana na mchungaji.
Twitter ni?
Wamekuta mtumishi anakunywa mchuzi wa pweza. Wakasema leo mama mchungaji. Mchungaji anakunywa mchuzi wa pweza mapema, anaingia nyumbani. Baada ya hapo kesho tunapiga dua, mambo yanaendelea.
Bwana bwana.
Wanaruhusiwa kunywa by the way, sio kwamba kwa vile wao wapo katika yale maeneo hawaruhusiwi kunywa, lakini mchuzi wa pweza ni for everybody na alkasus ni for everybody.
Yeah. Yep. For everybody.
Ni vitu ambavyo
Naona nimesema mchuzi wa pweza na meza meza mate Juma.
yani kitu kimoja ni kwamba kwa sababu wale ni watumishi, si ndio?
Ndio.
Yaani ni kumkuta mtumishi anafeli kwenye ile sekta ni jambo baya sana.
Kwani ukinywa
Ndio
Yaani kumbe
mchuzi
maana nakwambia,
haihitaji ufeli, haihitaji
unafeli? Kwani ukinywa mchuzi unafeli?
nisikilize, mentality nyingi ya watu iko pale, si ndio?
bwana.
Ndio maana watu wakaanza kumhusisha na mama mchungaji. Wewe unakumbuka hata Gwajima baada ya ile picha alisema kwamba huu ni mkono wa bouncer, lakini akasema ni sawa.
Naomba mkono. Naomba nishike mkono. Alafu nilikuwa nataka tu niwakumbushe kitu kimoja kwamba Sports Gear tuko hapa pamoja kabisa sambamba kabisa, ambaye ametushika mkono ni PM Bet, na kwa sasa hivi wanaendelea na ofa kubwa kabambe ya Royal Sport, ambapo hii Kila wiki inatoka bodaboda moja, yaani kila wiki bodaboda moja inatoka, lakini vile vile na simu 4.
Yeah.
Kila wiki tunakuwa na washindi watano. Mshindi wa kwanza anaondoka na bodaboda, na washindi kuanzia mshindi wa pili mpaka watano wanaondoka na simu aina ya Infinix. Endelea kubet kwa kupitia simu kali, yani sio simu tu, simu janja.
Simu kali. Nimeziona Infinix zile za macho mawili zile. Nimeziona. Kwao ni wakati sasa.
Ambazo zina Face ID, zina fingerprint, yani simu ambayo ni
Yeah. Ni wakati sasa Bwana James na Michael ni kuanza kucheza kwa nguvu sana kuweza kupata matambo bora, kwa sababu kuna muda anakuambia wakiingia kwenye masuala ya mitandaoni huku vitu vinakuwa vina staki staki.
Michael nafikiri ana experience ya kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo wanunue simu.
Sasa na kitu kizuri zaidi kwamba kwenye hii promotion ya Royal Sport kushinda sio bahati, kushinda ni juhudi.
Yeah.
Vile ambavyo wewe utaweka mkeka wako vizuri, ukipata alama nyingi zaidi kwenye mkeka wako ndio ambapo unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuondoka na bodaboda au simu ambazo zinakuwa zinatoka kila wiki. Lakini vile vile inatoa gari pia kwa mwezi wa sita.
Yeah.
Hii ndo inafikia kilele kwa promotion hii. Mwezi wa sita natoka gari aina ya ST. Kwa hiyo endelea kucheza mara nyingi zaidi ili uweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuondoka na bodaboda, simu au gari aina ya IST pale inapotimu mwezi wa sita. Lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya kuzipull zile gia za moto, na moja kwa moja kwa sasa hivi tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunaipull gia nambari 1 leo hii tukizungumza, sijui kama utapenda au utachukia, lakini ukweli lazima uambiwe. Sajili ambazo zimefeli kwenye vilabu viwili vikubwa, haya magiant wawili hapa nyumbani kwetu kwenye ligi kuu ya NBC, Simba na Yanga. Tunaangalia sajili ambazo zimefeli. Bas, hakuna kitu kingine. Inauma, lakini ni lazima tuseme.
Na panapouma ndo pa kupiga kweli kweli.
Hapo hapo.
Hata ukiwa unapambana na mtu inabidi upige panapouma.
Pale pale.
Yaani bahati mbaya ni kwamba kuna sajili zilizofeli na kuna wachezaji ambao hawakutumika pia katika huu msimu.
Hata mpira hawajagusa.
Hawajagusa hata mpira. Yaani kama kacheza mechi mbili hazizidi. Mfano ukimwangalia Jonas Gerard Mkude, yaani hazizidi mechi tatu katika msimu huu.
Nungunungu. Nungunungu.
Umeelewa?
Alafu nimeona kuna tetesi za nungunungu za kwenda nani Singida, mmeziona hizi na nyinyi?
Stori nyingi, kuna nungunungu, yaani katika vitu ambavyo kuna siku niliona kauli ya Try Again akiomba radhi mashabiki wa Simba, si ndio? Kwamba kutokana na kitu ambacho kilichotokea katika upande wa msimu. Msimu uliopita of course walijitahidi, walimaliza na Mapinduzi Cup. Lakini katika upande wa huu msimu hawajachukua kombe la aina yoyote. Achievement ilikuwa kwa upande wa timu ya kiume walitoka na Mapinduzi Cup, kwa upande wa timu ya Simba Queen walitoka na ubingwa wa ligi, lakini kwa msimu huu kote kote wamekosa ubingwa.
Yani Simba yani kote.
Kwa upande wa wanawake pia wameenda kuukosa, na katika upande wa timu ya kiume pia wameenda kukosa kila aina ya kikombe ambacho walikuwa wameenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kushiriki. Lakini ahadi kubwa ni kwamba msimu ujao watapambana kuhakikisha wanachukua mataji yote. Wanachukua kwa namna gani ndo kipengele ambacho ninachokwenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kisubiri. Nadhani katika miaka ambayo Simba anapaswa kuweza kupitisha fagio ni huu mwaka. Yaani naona kuna zaidi ya wachezaji kama 10 na wanaweza wakatoka katika upande wa kikosi cha Simba ambao hawatumiki, lakini pia kuna wale ambao wamesajiliwa wameshindwa kuingia katika upande wa mfumo wa mwalimu pia.
Tuanze kwa wachezaji ambao wamesajiliwa alafu wameshindwa kuingia kwenye mfumo wa mwalimu. Raymond, sajili zipi ambazo unaweza kusema ukisema hii hapana, Simba imefeli?
Kuna wimbo ule ambao kila mtu anawimba. Kuna jamaa anaitwa Sawadogo Ismail.
Ah.
Yaani huyo kila mtu anajua kwamba ile sajili, yaani imekuwa wimbo ule, ni moja kati ya sajili ambao kila Mtanzania, nafikiri hata aliyemsajili kuna muda ajifungia chumbani analia, sababu kuna hela amezitumia vibaya kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio umekuwa wimbo. Anajuta.
Na imekuwa ni mwendelezo wa klabu ya Simba. Klabu ya Simba tangia mwaka 2019 20 imekuwa ni klabu ambayo inaleta lundo la wachezaji. 19-20 iliingiza wachezaji 14 jumla katika madirisha mawili. 20-21 wachezaji 11, 21-22 wachezaji 11 pia, na hiyo wamekuja kuingiza wachezaji 12. Katika wachezaji 12, wachezaji ambao at least wameonyesha kitu ni wachezaji watatu kama sio wanne.
Kwenye msimu mzima.
Msimu huu hapa, huu 2022-23 ni watatu kama sio wanne.
Wachezaji wangapi? Hayana waliosajiliwa.
Wamesajiliwa 12 na walio click ni wachezaji watatu tu. Kwa hiyo unaweza kuona recruitment Ya Simba inanitia mashaka. Tangia ameondoka Hans Poppe, Mungu amlaze mahali pema. Nafikiri Simba amekuwa wakistruggle sana katika eneo hilo, na moja kati ya sajili ambazo zimefeli kuna Ismail Sawadogo, Habib Kiombo, kuna Nasoro Kapama, kuna Mohamed Musa, majina yanaenda yanaendelea yanaendelea, Mohamed Ouattara, kuna na majina yataendelea,
Nasoro Kapama, Mohamed Yautara.
Akpan.
Victor Akpa, Nelson Okwa, Augustine Okrah, walikuwa wanamuita Okla Magic.
Mohamed.
Kuna follow alikuwa ametuonesha ile, amepiga hiyo follow, mimi nikajua hii nchi basi makipa anatakiwa wawe wanne wanne.
Ay, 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 ay.
Yani
Afu kingine kinachotukosi sisi tunawahi sana kumpa mtu nickname jamani.
nickname.
Tunampa mtu nickname ambayo
Magic. Magic.
kwenye mechi moja.
Yani wakati anasajiliwa Okra, unajua alikuwa anaitwa nani? Simba wa Afrika.
Simba Afrika.
Bwana we.
Simba wa Afrika. Yani ukishasikia tu lile jina unajua kwamba ni aina ya mchezaji wa aina gani. Na of course kuna mechi ambayo Simba walicheza Simba Day. Mechi haikuwa ina kasi kubwa sana kwa upande wa kipindi cha pili, lakini angalia baada ya kuingia Augustine Okrah pamoja na yule Okwa, Nelson Okwa, jinsi gani ambavyo walienda zaidi kwenda kuibadili timu, kasi yao, touch zao, walikuwa hawakai sana na mpira muda mrefu, wakigusa mpira wanaachiana, unaona wanaenda kwenda kufungua zaidi nini space.
Okwa, Nelson.
Kwa hiyo ilikuwa inamfikirisha kila mtu kama huu moto ambao wameanza nao wataenda kumaliza nao msimu. Tulikuwa tunaiona ni Simba ambayo inawezekana ikawa na kasi, yani ni Simba ambayo ikawa na maeneo mawili ambayo yenye kasi, eneo la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Tumezoea kuiona Simba ikiwa na kasi katika upande wa eneo moja tu, katika upande wa safu ya ushambuliaji pale ambapo wanapokuwa wamefika katika eneo la 18, unaiona ni Simba ambayo inafanya mchakato wa kumsaka mtu kwa ajili ya kwenda kutafuta goli, lakini mwisho wa siku wameenda pale wameuasha, wakaja wakacheza kwenye mechi ya watani, mechi ambayo dakika za kwanza tu Augustine Okrah akaenda akafunga goli, akaenda akavua na shati, kila mmoja akaanza kuona ni aina ya mchezaji ambaye kuna kitu ambacho atakachokionyesha katika upande wa msimu huu.
Augustine.
Baada ya hapo nadhani ukaenda upepo mbaya kwa upande wao. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao kwa asilimia kubwa wamefeli kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa bahati mbaya inawezekana ikawa simple kwa wachezaji kama kina Nasoro Kapama na hao wengine. Hawa ni wachezaji ambao tunasema ni local player, lakini tunapokuja katika upande wa international player bado kuna changamoto, kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi, na endapo kwamba Simba wanapokaa sasa waanze kuanza kuwavunjia mikataba, kuna namna ambavyo Simba inabidi waingie madeni kuanza kuwalipa wale wachezaji. Kwa hiyo watakuwa na vitu viwili, kuwavunjia mikataba hawa na kuwalipa mikataba ambayo ilikuwa imebaki, na issue nyingine kuanza kusajili wachezaji wapya, kitu ambacho sikioni kama inawezekana ikawa ni haraka.
Hawana hela hiyo Simba.
Kwa hiyo kitakachotumika, wanaweza wakauzwa nusu katika fungu ambao la wachezaji ambao wamefeli, wale nusu wengine wakaendelea pia kuwatoa kwa mikopo pia kwa ajili ya kwenda kupunguza mishahara ambayo watakuwa wakienda kwenda kuwalipa, kwa sababu ukiangalia katika upande wa hili dirisha dogo wamepunguza pia bajeti ya kuwalipa wachezaji mishahara, ndio maana wengi wameenda kuwatoa kwa mkopo.
Kwa mkopo, okay.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuwatoa zaidi ya wachezaji 10 kwamba mnawavunjia mikataba alafu inabidi tena mje mwalipe ya hiyo mikataba yao, mje msajili tena wachezaji wengine. Kwa hiyo nikianza kuunganisha na kauli ya try again, naiona ni issue ambayo inawezekana ikawa ngumu sana. Wakati Simba anachukua ubingwa wa mara ya tatu mfululizo, kama unakumbuka Yanga alivunja kikosi cha wachezaji 14 wakiwepo kina Juma Abduli, yani walifanya kina
Yeah. Wakina Ngasa kipindi kile.
Akina Ngasa.
Ngasa, yani waliona kwamba inafika muda sasa tuchukue maamuzi magumu. Wachezaji 14 ambao walienda wakapigwa panga. Baada ya hapo nadhani akaja akaingia sasa engineer. Engineer naye akaenda kwenda kusajili, usajili wa kina Tuisila, kina Mukoko Tonombe, kina Carlos Carlinho, kina Michael Sarpong, ambao nao pia msimu uliofuata ilibidi kuna baadhi ya wachezaji nao wapigwe panga, kwa sababu katika wote wale ambao unaweza kusema
Hivi baada ya pale ndo wakaja wakina Ikpe?
Ipe alitangulia. Ipe
Alitangulia.
Ipe alitangulia, kwa hiyo alimkuta pale.
alitangulia. Alitangulia msimu mmoja.
Kwa hiyo sasa ni issue ambayo Simba nao wanapaswa kuingia kule sasa kuvunja baadhi ya wachezaji, kwa sababu hao ambao kawataja Raymond, hao wachezaji 12 ambao wamesajiliwa msimu huu, wachezaji ambao unaweza kusema wenye impact ni
Yeah. Wache kulea.
Watatu.
wachache.
Watatu sio wachache.
Umeelewa? Ni watatu.
Watatu.
Yaani
Kuna
Jean
wanatambulika.
Jean Baleke ambaye nani
Baleke, Moses Phiri,
Na
pia
Saido Aziz Ki.
Saido.
Jean Baleke ni mchezaji wa mkopo pia.
Yeah,
Umeelewa? Kwa hiyo mchezaji ambao Simba wana tuseme hawa ni wachezaji wao ni Saido ambaye pia pamoja
Na Phiri.
Na Pili.
na Moses Phiri, lakini pia tulisikia Phiri ametaka kuandika barua pia kwenda kuvunja mkataba kwa sababu pia ya kukosa nafasi ya kucheza.
Mkataba tena. Oh.
Na inavyosemekana pia katika upande wa signing fee alipewa nusu nusu, mpaka leo hajafanyaje, hajaweza zaidi kuweza kumaliziwa, na nafasi yake pia imekuwa finyu katika upande wa kikosi.
Hajamaliziwa. Okay. Okay. Sawa, tuangalie sasa kwenye kikosi cha Yanga pia. Sajili zipi ambazo kwa upande wao zimefeli? Ni
Justa, kabla hujanipeleka Yanga, kuna kitu ambacho nimekifikiria sana katika klabu ya Simba, hasa katika eneo la recruitment ambao kumekuwa kuna misses za kutosha. Kila wanapoingia sokoni wamekuwa na miss target mara nyingi kuliko wanavyo hit target, na imekuwa ni mwendelezo, ni misimu minne sasa mfululizo unaingiza wachezaji 10, 11 wanaoperform 4, 5 sawa kwenye sajili, kunakuwa kuna misses, lakini this is a lot na this is a lot.
Yeah.
Na klabu ya Simba inatakiwa ije na mkakati maalum na inatakiwa kuwe na scouting la wachezaji ambao wanawasajili. Kumekuwa na papara kwenye kusajili wachezaji, wakisikia au fulani kacheza mechi mbili fresh waenda kumsajili, lakini hakuna ile network scouting ambayo inatumika kumwangalia mchezaji. Mchezaji ile msajili, watu wanamfuatilia mchezaji more than 1 month, more than 2 months. Mtu anaweza akachukua zaidi ya miezi mitatu kufanya sajili ya mchezaji mmoja, lakini kwetu kumekuwa na ile mchezaji hajacheza miezi 6, sijui saa dogo leta ataenda kupasha pale atacheza. Nafikiri kumekuwa
Mpaka unajiuliza hebu watu wanaopataje hao wachezaji? Yaani unashawishika vipi mpaka kumuingiza huyu mtu kwenye kikosi?
yani kama sawa dogo hajacheza miezi 6, haya ina maana ulitumia CD za miezi 6 nyuma ambayo alicheza. How sure are you kwamba yuko katika level ambayo alikuwa nayo? Una uhakika gani atakupa kile kitu unachostahili?
Na kwa nini utumie CD? Kwa nini utumie CD?
Hamna mtu anaenda kuangalia, hajacheza mechi 6, hajacheza mechi 6.
Yaani ndo nasema sasa.
Kuna mtu nilimsikia aliulizwa mnafanya vipi kwa ajili ya kusajili wachezaji wa nje, wakasema bado anatumia mfumo wa YouTube, kwamba akisikia mchezaji
Miezi 6.
Unaangalia viclip vile tin tin.
fulani ya wanaenda kwenda kuangalia YouTube,
Na siku hizi wachezaji walivyo wajanja.
Juma wewe nikikutengeneza, anakuwa na videographer wake. Mimi nikikutengeneza YouTube kesho Madrid, kesho Madrid
si vile viklipu klipu, umeelewa?
Mtu anachukua mechi yake nzima, anatafuta
nakupatia timu.
Ehe,
kipande ambacho alikuwa best hapa akacheza vizuri hapa kamwangusha mtu, ndo anachukua vipande vyake anaviweka hapo.
ya kapiga tackling hapa na pale.
Kuna
Bado tupo katika huo mfumo ambao pia nadhani si mzuri sana.
Kabisa.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho kiangalia katika upande wa huu msimu, kulikuwa kuna zile tetesi kama ulivyozungumza, wakisikia mchezaji fulani anatakiwa na timu fulani, na
Basi na wenyewe
wanaenda
wenyewe
tumo.
mazima.
wanaenda kwenda kupanda dau pale. Kwa sababu mwisho wa siku unakuta kwamba wale nao wanakuwa wanawateganyie, wanavumisha tetesi, mkienda kule, mkienda kumsajili, mnaenda kukutana.
Nakutana na gunzi.
Mfano pia mzuri kwa Kibudenis mwanzoni mwa msimu Yanga nao walionyesha nia ya kumtaka nani?
Kibu D, Kibu D, vitamin D wanajiita. Kibu D,
Kibudenga.
Kibu, lakini mwisho wa siku Simba wakaenda wakamchukua haraka haraka.
Kibu Deni.
Hata issue ya Peter Banda nayo, je, Peter Banda itakuwa atambulishwe saa 10, lakini zikatoka story kwamba Peter Banda kwenye hoteli ambayo Simba walikuwa wamemweka hayupo.
Wonder Kid.
Kwa hiyo kaanza tena mchakato wa kuanza kumtafuta, kaenda wapi, kaenda wapi.
Sawa. Sawa, tumalizie na sajili ambazo zimefeli Yanga, Raymond.
Gael Bigirimana.
Au sianze tena na huyo?
Lazima niasike. Kacheza Coventry, Newcastle.
Yeah.
Dimba la chini kwenye game dhidi ya ilikuwa ni Rivers, ilikuwa ni hao Vipers. Ile game ya siku ya Mwananchi alipiga pasi, watu walilia stejini kwamba huyu yani mpira yote anacheza yeye, mechi nzima anacheza yeye, alipiga pasi huyu alitoa huku akapeleka kule, watu wakajua bonge za player, of which alikuwa ni player katika enzi zake, lakini impact katika timu ameshindwa kufit katika mifumo ambayo aliandaa Nasreddine Nabi. Lakini pia the likes of Bernard Morrison, huwa najiuliza kwa nini alisajiliwa Yanga, yani kwa nini uongozi wa Yanga pamoja walimuona tena.
Walimuona tena yani.
Ndo hapo tutarudi kwenye uvivu katika recruitment. Siamini kwamba hapa bara hili la Afrika ukiweka mpunga, ukisema watu wa invest kumtafuta winger, natural winger ambaye anaweza kukupa magoli, anaweza kukupa assist, is trick kwenye 1v1, anaweza kumanipulate spaces. Siamini kama wanakosa, lakini ni ule uvivu kwamba okay bana, wanatumia kigezo, ana experience ya kucheza ligi ya Tanzania, of which Bernard Morrison tangia amekuja Tanzania, jumlisha Simba Yanga goli 20 hajafika.
Oh.
Jumlisha Simba Yanga misimu yote aliyokaa, katoka chuo sijui katoka darasani kaenda huku kahamia huku, hajafika goli 20. Kesi ni nyingi kuliko assist hizo nazo mpaka sasa hivi katika klabu ya Yanga.
Yeah.
Of which matukio ni mengi sana, mara kaenda huku kufungua branch yake, mara akafanya hivi.
Matukio ni mengi sana.
Najiuliza sana, aliwahi kuzungumza Campos ambaye wanamuita The Wizard, yeye katika sajili ile Monaco dume kweli kweli, akina Thomas Lemar, wakina nani huyu, wakina Kylian Mbappe, wakina Martial, wakina Radamel Falcao, wakina Fabinho, yeye ndo aliunda na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya scouting ya wachezaji.
Kylian Mbappe, Radamel Falcao pia, Tiémoué Bakayoko.
Anakwambia kumpata mchezaji ilikuwa inafikia hatua mpaka anaenda ananusa jezi ya mchezaji baada ya mechi kuisha, anajua okay, scent yake ni ipi, how does he respond kwenye challenges, akichezewa alafu anafanyaje. Kumsajili mchezaji it takes a lot of processes kuliko hapa ambapo tunafanya wewe, kuna mchezaji huku, kuna ile wanapiga na simu, wewe kuna mchezaji huku Mabibo na mchezaji winga hatari, wewe mwanangu mlete. Ndio kitu ambavyo vinafanyika katika vilabu ambavyo tunavitegemea vituwakilishe.
What? Tatizo huku kitu kimoja ambacho kwa sababu hawa watu najua tunaishi nao, alafu tunaona wanavyofanya kazi.
Yeah.
So, mara nyingi sana issue ni pesa iko mbele. Yaani pesa iko mbele.
Pesa mbele.
Wewe nakujua Raymond, wewe una rafiki yako ambaye yuko Simba pale.
Yeah.
Let's say unafahamiana na manager au unafahamu labda na CEO wa Simba. Unafahamu na mtu yote ambaye ni ana cheo pale Simba. Mimi huku nina mchezaji wangu sehemu ambaye namjua huyu bwana huyu. Kuna kitu anacho.
Huyu anacho
Nakupigia tu simu, Raymond, kuna mchezaji hapa hivi na hivi na hivi na hivi.
na
Hebu nenda kaongee.
milioni 300.
Ndivyo ambavyo wanafanya.
50 utaniachia mimi.
Yaani mara nyingi sana ndio hivyo vitu ambavyo vinafanyika.
Alafu kuna ile 50 utaniachia mimi, huyu atachukua hivi.
Huyu atachukua 100.
Na wachezaji wengi wamekuwa wananunuliwa kwa hela ambayo hawastahili. Na pia bosi anakuja kuambia okay, na huyu mchezaji wangu anaitwa Michael Edwards anauzwa milioni 300. Of which ukienda Lille yeye anauzwa utakuta milioni 90, milioni 100.
Yeah.
Kuna ile milioni 200 ambao kaka kuona huwa anakula. Yaani kuna wale wapigaji ambao wapo, huwezi ukapata quality player kwa milioni 90, either uwe mchezaji awe under 20. Kwa wale tukitaka kweli tuende mtu mchezaji kweli ambaye is technically very good, mentally very fit, ndo hapo unaweza kupata kwa bei hiyo. Lakini ile sisi okay, ana mega mega 26 milioni 300, lakini ukija kusajili kweli mchezaji ndo milioni 90, milioni 90 ndo hivyo, hajacheza miezi 6, hajacheza miezi 8, lakini kuna wanaichukulia poa ligi yetu kwamba huyo mbona kule atakliki tu, mbona atakliki.
Ndo hivyo ya. Atakliki tu, yani tukimpa muda.
Kwa nafikiri kuna haja ya kubadilisha system nzima. Bernard Morrison, Gael Bigirimana.
Mama Dudu Mbia.
Huyu ndio yule ambaye alisema yani alifika kwenye kambi akasikia Yanga imefungwa magoli 6, amelia, nasikia hotelini amelia.
Ndio ni Ally Kamwe ndo alizungumza hiyo kauli.
Alikamwe alisema kwamba alipofika hotelini akamwambia Yanga msimu mzima mpaka sasa imepoteza magoli 6, nasikia alilia, hajala hata kula siku 3.
Eti akasema ali.
Anasema hili ndio ilikuwa goli la mwisho la 6, ndio ilikuwa la mwisho. Lakini mpaka sasa hivi mechi 4 hazijafika. Na hii mechi ya juzi tena katoka majeruhi, karudi majeruhi.
Kuna namna ambavyo Ali alikuwa akimhype Mamadou Doumbia, anakuambia ni aina ya wachezaji ambao ikitokea kona kwa upande wao basi unamkuta kwenye zile nguzo za goli zile anaweka kishoka asubiri mipira.
Yeah.
Lakini kiuhalisia ni kwamba unajua kuna kitu kimoja katika wachezaji ambao baada ya ligi kumalizika, kama Nabi bado ataendelea kuwa na plani naye kwa msimu ujao. Of course ni aina ya mabeki wazuri, ni mrefu, ana umbile kwamba ukisema ni sentafu, ana possibility kubwa za kumtisha mshambuliaji wa aina yote ile.
Mali inakaa, mali pia inakaa ngumu.
Umeelewa? Lakini naona kuna vitu vidogo ambavyo bado vinamtatiza. Sijajua, inawezekana labda mazingira ya hali ya hewa bado kwake hajakaa sawa, lakini kuna vitu viwili ambavyo nilivyoona katika mechi ya mwisho ya Singida. Cha kwanza
Hali ya hewa uongo, mbona Diarra amecheza tu, amekuja amekliki mechi ya kwanza.
inategemeana.
Hali ya hewa labda vitu vingine, lakini hali ya hewa hapana.
Mfano juzi kuambia kwenye joto kali haimili kweli, umeelewa?
Na amekulia katika mazingira gani?
Na mfano tumeona mazingira ni haya haya.
Mali
Kwa hiyo kitu kimoja miili inatofautiana, lakini inawezekana issue ya mazingira isiwe sawa.
au kamzi, yani hali ya hewa hapana.
Mbona Kalinyo alikuwa anakuja na sababu nyingi? Alisema mazingira, hali ya hewa, akamwambia unataka kukaa sehemu gani? Masaki.
Yule naye mdomo mwingi yule, hamna mpira.
Issue ikaisha. Ikaja tena issue ya vyakula. Ilibidi waagizwe mashefu kutoka kwao kule waje kwa special tu kwa ajili ya kumpikia nani?
Carlos Carlinhos.
Kalinyo. Lakini bado mwisho wa siku hakuafford kile ambacho watu walichokuwa wanafanyaje, walichokuwa wanakihitaji.
Sema tusema sisi tu, yani tumepitia mengi.
Lakini kitu kingine ukimwangalia Mamadou Doumbia bado mzito miguuni.
Kalinyo kajua kuwanyosha Yanga. Na hapo wanasema wamemsnatch kwenye timu ya taifa.
Yaani
Yaani ilikuwa inaendelea ile, ilikuwa inaendelea, ilikuwa ni CAF, ni kwa Nchani,
michuano ya Chani,
Chane.
wakamsniff wewe njoo ucheze huko Yanga. Na pale ndo uzito ule bado anao.
yani bado mzito. Yaani bado mzito. Na hata
Ana kitu ni kama ukimwangalia sawa dogo, ukimwangalia hivi kwa mbali basi huyu ana kitu. Yeye ukimsogelea hivi hana kitu.
unaona kabisa hakuna kitu. Yaani Mamadou Doumbia unaweza ukampa mpira hivi, akaja mshambuliaji kwa presha kubwa, anaweza akafungisha. Yaani bado unaona mchezaji ambaye kama Nabi ataendelea kumhitaji kwa msimu ujao, nadhani sasa ni muda wa pre-season kumfua kisawasawa ili kuhakikisha kwamba yeye na wachezaji wenzake wanakuwa katika upande wa level moja.
Okay. Okay.
Leo hii mtu ukimwekea Mamadou Doumbia na Baka, lazima aondoke na Ibrahim Baka, au mwekee Mamadou Doumbia na
Yeah, mtu anaondoka na baki.
Ndio.
Dickson Job, lazima aondoke na Dickson Job.
Hiyo sio swali la lakini so far hapo umenikumbusha kitu kimoja. Nadhani kuna namna sisi kwenye ligi yetu ya nyumbani tumejitahidi kuzalisha mabeki wazuri.
Yeah.
Ya.
Tumezalisha mabeki bora sana, yani wazawa wa hapa hapa nyumbani wenyewe.
Na ni maeneo
Kwa
Kupata
ambayo watu hawasajili sana maeneo kwa sasa.
yeah.
Yaani wakisajili sana ameenda Zanzibar.
Yeah.
Yaani ni hapa hapo unajua ni maeneo ambayo kwa sasa hivi ndo anahitaji akili nyingi, ila ni maeneo ambayo ni crucial sana kwenye timu, anahitaji mtu ambaye ana utulivu, na tumezalisha wachezaji hao na wamepata bahati ya kupitia makuzi ya soka, na ndio kitu
Wanategemea sana.
Yeah.
ambacho kimewafanya ukimwangalia Dickson Job, Baka, makuzi ya kisoka, Mwamnyeto wanapitia kwenye academy hii, lakini tungekuwa ile kukutana okotana ndio hivyo nakuta kule kaka Inonga huku Onyango.
Mwamnyeto, yes. Ah. Bye.
Sema kuna kitu kimoja ambacho nimekipenda. Yaani sasa hivi kwa kwenye timu ya taifa tuna mabeki watatu ambao hawa ni panga pangua kwenye timu zao wanacheza kwenye first 11, si ndio?
Wakosi.
Sema Kennedy Juma anakosa nafasi katika upande wa Simba, lakini kama watamwamini zaidi akapata muda wa kutosha, na mimi ninaweza tukawa tuna safu ya macentral defender wanne ambao wawili wataanza, wawili ambao wataanzia wapi?
Okay. Okay.
Wataanzia bench. Tunakosa aina ya wachezaji ambao katika upande wa fullback kwa sababu ya umri pia walikuwa nao. Ukimwangalia Shomari Kapombe, ukimwangalia Mohamed Hussein, vuta picha kwamba kwenye timu ya taifa tumekuwa na mchezaji kama Joyce Lomalisa katika upande wa fullback ya kushoto, kulikuwa kuna jambo zuri. Lakini kwa sasa hivi angalia eneo la katikati, Mzamiru Yasini, Mudathiri Yahya pamoja na Shuaboy, hawa wote wanacheza katika upande wa timu zao.
Okay.
Nadhani tuta struggle tu katika upande wa eneo la ushambuliaji. Kama Clement Mzize watamkuza katika misingi sahihi kama hii ambayo anoipata hapo Yanga, baada ya miaka miwili tutakuwa tuna mshambuliaji bora sana ambaye atakuwa ni natural namba 9.
Anaweza akatuletea faida. Okay. Basi sawa, hivi sasa ndivyo ambavyo tunatamatisha kwenye gia ya kwanza, na moja kwa moja bila kupoteza wakati tunahamia kwenye gia nambari 2. Tunaipole gia nambari 2 tukitazama EPL. Leo ni kivumbi na jasho. Ni Manchester United na Chelsea. Kuna mtu hapa alisema ni pwagu na pwaguzi, nikamkatalia kwa makali sana. Yaani it's not fair kuambia Manchester United na Chelsea ni pwagu na pwaguzi. Haiwezekani hata kidogo. Manchester United yuko nafasi ya 4 akiwa na alama zake 69, lakini Chelsea akiwa nafasi ya 12 akiwa na alama 40.
Ya ngapi?
Nafasi ya 12.
Chelsea Football Club.
Uko hujanisikia au hujaelewa?
London, timu kutoka London. Bosi Miluzi, wazee wa sajili. Mwanangu ile contract yao malizana nao, sign tu pale Chelsea, namba 9 wala namba 9. Maana wale wamesajili kila mtu.
Chelsea kuna kitu kimoja ambacho inawezekana soka likali linaenda kwenye utani au maajabu.
Yeah.
Kuna taarifa ya Barcelona kumhitaji Pierre-Emerick Aubameyang ambaye naye pia kashindwa kuinusuru Chelsea mpaka inapoelekea mpaka leo hii. Lakini Chelsea hao hao walimuuza pia yule mshambuliaji wao Tammy Abraham kwenda AS Roma.
Kwenda AS Roma.
Kwa baada ya kwenda kuwasha kule, Chelsea wana matazamio ama mafikirio pia kuweza kumrejesha tena pale darajani kwa ajili ya msimu ujao. Nadhani kuna kitu kimoja ambacho tayari wana kocha ambaye ni Mauricio Pochettino. Nadhani pia itakuwa ni project nzuri kwa ajili ya msimu ujao. Chelsea msimu huu kwangu mimi toka mwanzo sikuwapa nafasi kama anaweza wakafanya vizuri zaidi kutokana na namna ambavyo trending ya timu yao kwa msimu huu.
Top 4. Top 4 wanaweza kuingia.
Msimu huu sikuwapa kabisa.
Hata top 7.
Yaani kufanya vizuri sikuwapa nafasi hiyo kutokana na aina ya timu ambazo zilizokuwepo.
Lakini
Ukiangalia
Ndo hata top 7 Juma.
mimi yani mimi inawezekana nisiwahesabie Chelsea, yani nilikuwa nisiwahesabie Chelsea kwenye nafasi ya 4, nafasi 6, lakini sio kwa kufika nafasi ya 12.
Nafasi ya 12. Yaani kwenye ile karatasi, kwenye ule
Yani huko nilikuwa
Na bado imebaki mechi moja, si ndio?
mkeka ni peji ya pili, wako peji ya pili huku chini.
Sema ujue Chelsea wana maajabu ya kitu kimoja, kitu ambacho timu nyingi naona bado zimefeli. Manchester wamefeli kwa hilo, Arsenal pia wamefeli kwa hilo. Chelsea waga wana ile project ya msimu mmoja ambao mara nyingi waga inawapa sana faida. Yaani Chelsea inawezekana msimu huu tukaona ni moja kati ya timu mbovu sana, lakini msimu ujao wakaja na moto ambao wanaenda kwenda kuchukua ubingwa.
Okay. Nikaja ika click.
Wamefanya hivyo 2010 na wamefanya hivyo 2013, Wakaenda wakachukua ubingwa wa Champions League, walimfunga Bayern Munich kama unakumbuka.
15.
Timu ilikuwa inafanya vibaya kweli. Baada ya hapo akampa timu nani? Kocha Roberto Di Matteo. Hao wakaenda wakachukua ubingwa. Lakini wakafanya pia kipindi cha Jose Mourinho walivyokuja tena kuja kumrejesha.
Na Thomas Tuchel.
Timu ilifanya vibaya sana hapo. Baada ya kumchukua Jose Mourinho, msimu wa kwanza alistruggle, akafanya sajili za wachezaji wawili, akamchukua Diego Costa pamoja na Cesc Fabregas, wakaenda wakachukua ubingwa. Kwa hiyo imekuwa ni timu ya hivyo ambayo inaweza ika struggle misimu miwili, lakini msimu wa tatu wana uhakika kwenda kufanyaje, kwenda zaidi kwenda kuchukua ubingwa. Yaani malengo haya yanakuwaga sio ya muda mrefu, ni malengo ya muda mfupi ambayo kwangu mimi nadhani yamekuwa na mafanikio makubwa.
Lakini Juma aliyekuwa anaongoza hizo kampeni alikuwa ni Roman Abramovich.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia hata wachezaji waliokuwa nao walikuwa wachezaji dume.
Sasa tuna
Nikianza kukiangalia kikosi cha saizi cha Chelsea, kunitajia wachezaji dume pale, ukimtoa Thiago Silva, ukimtoa na Kalidou Koulibaly.
no. Kwani Chelsea iliyochukua Champions League dhidi ya Manchester City ilikuwa na hawa wachezaji vijana wengi ambao ilifanikiwa
Afu basi tu tuli.
Nani?
ikachukua Champions League.
Eneo la midfield N'Golo Kante.
Yeah, N'Golo Kante alikuwepo, Jorginho, Mateo Kovacic, ambao katika wachezaji kaondoka mmoja tu ambaye ni nani?
Mchezaji dume, Jorginho dume.
Ni
Rudiger alikuwepo kwenye backline.
alikuwepo of course.
Mwanaume. Sasa hivi ukienda pale Chelsea, yani they are full of childs. Yani Chelsea ni timu ambayo sidhani kwanza hii project yao ya msimu, sijui msimu mmoja kama itaendelea kuwa effective kwa sasa hivi kutokana na kwanza mabadiliko ya uongozi, lakini pia system ya mpira wa miguu sasa hivi. Sasa hivi mpira sio kwamba unaenda unabahatisha mara moja. Inatakiwa wewe umejipanga mazingira. Ndio maana hata ukiangalia sajili ambazo amezifanya Chelsea ni kama amechukua approach ya tofauti. Zamani Chelsea ilikuwa kumsajili mtu wa miaka 26, 27 ilikuwa ni normal thing, lakini sasa hivi unaangalia wakina Enzo very young, Madueke very young.
Sasa
Yaani wamechukua wachezaji ambao ni wadogo wadogo, wakina Fofana very young, wakina Wesley Fofana naye very young. Kwa hiyo unaweza kuona ni kama wameenda approach ya tofauti. Lakini ukirudi kwa Mourinho, umemtaja hapo Cesc Fabregas. Maji yalikuwa ameshakuwa mengi tayari. Diego Costa alikuwa na 27 sijui 28 wakati anakuja Chelsea. Ni wachezaji ambao walikuwa tayari, ambao ni wachezaji dume tayari wapo, wamekuja kuwin titles. Sio kwamba kutengeneza process ya kuwin titles.
Sema kuna kitu kimoja, zama nazo zinabadilika ujue. Yaani sasa hivi tukikwambia tutafutie washambuliaji watano bora barani Ulaya, tutaanza kuwatafuta. Yaani ambao wapo kwenye kile kilele kabisa ambacho kwamba huyu ni top top striker. Ni kwanza zaidi kwenda kufanyaje? Kuwatafuta. Angalau ndo tutaanza kurudi kwa kina Anthony Martial, kina Marcus Rashford, umeelewa?
Hamna striker pale.
Ni aina ya washambuliaji kama hao.
Macho striker.
Sasa kama inafika hatua kwamba Liverpool mioyo yao yote wamewekwa kwa Núñez, ina maana kwamba kuna aina ya kizazi ambacho tulichokuwa nacho miaka 5 iliyopita sasa hivi hakipo. Kwa hiyo ukiangalia timu nyingi sasa hivi na plani za makocha wengi sasa hivi wameanza tena kuamini kupitia vijana.
Sema tulivyozungumza hapa nimefikiria ile ambayo tunaweza kuzungumza kwa sajili ambazo zimefeli.
Chelsea, tukienda kwa Chelsea.
Kwa nani? Kwa tulizungumza Simba na Yanga, itabidi tuje na sajili zilizofeli Ulaya. Huko ni pasua kichwa kwa kweli kwa msimu huu.
Yeah, bila shaka kwa sababu wachezaji wengi sana katika upande wa huu msimu katika hivi vilabu especially hivi ambavyo vimeonekana vikiwa chini zaidi, wachezaji wengi wamefeli.
Yeah, sana.
Namkumbuka Wout Weghorst, striker.
Yeah. Yule wa Manchester United
Striker moja, striker force, wamuita striker force.
Manchester United.
alikiwasha, lakini kombe la dunia
Lakini tukirudi
Bwana, kwa maana hiyo nafasi ya Manchester United na Chelsea leo iko wazi kwa maana hiyo.
yani Mungu wa mpira inabidi amue Chelsea mfunge Man U. Mungu wa mpira. Frank Lampard tangia amejiunga na Chelsea, ni mechi yake itakuwa ya 10. Kapigwa mechi 7, kapigwa mechi 6 kama kapigwa 7.
mechi ya mwisho alishinda,
Mechi ya mwisho amepigwa na Man City juzi.
amepigwa na Man City ya.
Alishinda mechi moja, kasare moja, hii kapigwa na Man City.
Na Man City.
Leo anaenda anapigwa tena na Man U. Man U anafikisha pointi 72, anamtoa, anamshusha Newcastle City.
Anamshusha
Itategemeana.
Chelsea
United nao wanachechemea chechemea sana katika mechi za hapa.
wanachechemea, wana tofauti.
Alafu mechi iko wapi?
hii mechi ya leo? Hebu ngoja niangalie.
Yaani kaka, Chelsea kwa sasa hivi hata icheze Chelsea hata icheze
Kama ipo ugenini,
Man U yuko nyumbani.
na Bournemouth, hata icheze
yuko nyumbani,
Man U yuko nyumbani.
na Bournemouth.
inawezekana ikawahueni hiyo.
Man U msimu huu ndio timu kwenye records, yani ikiwa nyumbani ni ngumu sana kuifunga. Man U ina struggle sana ikienda away, lakini pia Chelsea kwa timu yote inayocheza nayo kwa sasa hivi ni big games. Hata wakisema waje kuchezea hapa PM, Chelsea bado ita struggle kupata matokeo. Chelsea imecheza na Manchester City ambao jana yake walikuwa club wamekesha wamelewa na wakapanga kikosi B na bado wakakandwa.
Na bado
Hiyo mechi, hiyo timu ya PM Kiungo nani?
Mungu wangu. Sawa.
Alexi.
Bwana, sorry.
Yaani hata akisema Petro Mzigo aje kucheza mido ya chini, Ayubu Mgando acheze winga ya kushoto, namba striker na Maiza ya Michael.
Yeah. Golikipa nani? James. Golikipa James.
Mnawafunga.
Chelsea hawa wanakandwa. Chelsea msimu huu waendelee kupigania nafasi 10 za juu.
Basi sawa. Basi lakini habari nzuri au habari njema ni kwamba kwenye hii mechi ya leo unaweza kuondoka na kitita chako cha wazi kabisa kutoka Playmaster, kutoka PMBet. Nenda kaweke ubashiri wako kwenye mchezo huu, kwenye michezo mingine yote ambayo inachezwa leo hii, ili uweze kujiweka kwenye nafasi nzuri kabisa ya kujishindia bodaboda kupitia promotion ya Royal Sport. Usisahau, simu zinatoka 4 kila wiki na bodaboda moja kila wiki. Alafu mwishoni kabisa pale mwezi wa 6 tunaondoka na gari ya aina ya IST. Watu unaacha kupigwa na jua kidogo. Alafu
Jua da. Acha tu nikacheze leo.
kabisa hakuna namna. Lakini mimi naitwa Justa Julius, tulikuwa pamoja hapa hapa ndani ya Sports Gear. Nifuate Instagram ukiandika I am Justa Julius. Juma Shaba.
Juma underscore Shaban 95.
Mbona unaifikiria hivi?
Ameiwaza au sio?
Yaani after Juma underscore
Ya kwangu.
Mbona wasiwasi?
Raymond.
ASAP_Raymo.
Basi sawa.
Instagram, Twitter, TikTok, everything.
Na PM.
TikTok upo?
Kaka nipo.
Yupo. Wewe upo TikTok?
Bado.
Hapana.
Unachelewa.
Karibu.
Sawa, lakini PM pia tunapatikana TikTok, Instagram pamoja na Twitter ukiandika PMTV TZ. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu sisi tunakutana hapa tena kesho Friday.